Nchi yetu tunaendelea kuratibu shughuli mbalimbali za maendeleo kupitia Bunge la Bajeti lililoisha na kupitia Baraza la Wawakilishi lililoisha mwezi wa Julai, wa Juni, huu wa Juni Julai, tunaanza utekelezaji wa mipango yote ambayo tunayo. Mipango yetu hasa ni kuhakikisha kwamba tunawahudumia Watanzania kwenye shughuli mbalimbali ambazo kila siku wanaamka nazo na kuzitumia, na hasa kwenye eneo la huduma za jamii, miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi ya maji, kilimo. Maeneo haya Watanzania kila siku wakiamka yako kwenye vidole vyake. Tunaimarisha. Hatujaishia hapo. Tunajenga miundombinu ya barabara na maeneo mengine. Lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali yenu inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi tumejikita kwenye maeneo haya. Tunajua elimu imechukua nafasi kubwa, na nyie mko hapa. Sisi tunaimarisha kutoka ngazi ya msingi, na wito wetu na sera yetu inasema kila kijiji kiwe na shule ya msingi. Tunafanya hayo, na kupitia halmashauri zinasimamia hilo kuwa linatekelezeka. Sasa watoto wetu, kila mtoto anayezaliwa kwenye kijiji hicho anaanza elimu kwenye shule iliyoko kwenye kijiji hicho hicho. Tunaondoa ile kutembea umbali mrefu. Na tumetoka hapo sasa tuko kwenye secondary schools. Kipindi cha mwaka 2021 mpaka sasa kazi kubwa ya ujenzi wa miundombinu ya elimu imefanywa kwa kurugenzi ya msingi na sekondari. Sasa inafika hatua, mwanzo tulikuwa tunajenga shule za sekondari kimkakati, kwa maana kwenye eneo la karibu na vijiji vitatu vinne au kata mbili tatu, lakini leo hii tukienda kwenye ziara kwenye halmashauri A, wala tushangae tukiambiwa kila kata ina shule ya sekondari kwa sasa. Kwa jitihada hizo zinaendelea za ujenzi wa shule za sekondari karibu na wananchi, na tukiwa huko tunaanzisha pia na A level. Halmashauri tumewambia wawe na shule kama mbili tatu nne ziwe za A level, kidato cha tano cha sita, ili kuwawezesha vijana wafaulu pale kwenda kuanza A level. Tunajua A level inachukua nchi nzima. Kwa sera yetu tumesema bado watu wajifunze na mazingira mengine. Kwa anafaulu Lindi anajikuta anasoma Bukoba, hiyo inaendelea. Kijana wa Dodoma anakwenda kusoma Kilimanjaro, kijana wa Babati anajikuta yuko Kigoma. Hiyo bado inaendelea kwa kidato cha tano na cha sita, na hatujapata tatizo bado, na inatusaidia sana ile watu kujua jiografia ya nchi, lakini uzalendo. Huku pia tukiimarisha pia na elimu ya vyuo vya kati VETA. Tulishajenga mikoa yote, kila VETA, kila mkoa una VETA moja ya kimkoa. Lakini sasa Mheshimiwa Dkt. Samia ametoa fedha nyingi tena, tunajenga sasa kila halmashauri kuwe na VETA ya halmashauri. Mwaka wa fedha ulioisha tumejenga VETA 28. Mwaka huu tumetenga VETA zaidi ya 30. Eneo la afya tunalisimamia sana. Marais wetu wanataka kuona Watanzania wanapata huduma za afya huko huko waliko, huko huko waliko, na huduma zipatikane, na uwekezaji mkubwa umefanywa sana. Kwanza tunajenga majengo yenyewe, ngazi ya kijiji, zahanati ambayo tumewapa kazi halmashauri wahakikishe kila kijiji kinakuwa na zahanati kama eneo la huduma ya awali. Mtu amejikwaa, damu inavuja, asilazimike kwenda kituo cha afya umbali mrefu, anaenda tu zahanati. Anasikia maumivu ya kichwa, zahanati. Miundombinu hii inajengwa kwenye ngazi ya zahanati, lakini vituo vya afya. Na sasa tumeenda mbali zaidi, tunajenga hospitali ya kila halmashauri.
Sio ya wilaya, ya kila halmashauri kunakuwa na hospitali ambayo ni rufaa ya vituo vya afya kwenye eneo hilo. Na wilaya ambazo zilishakuwa na hospitali za wilaya, kama bado inakidhi, zinabaki kama zilivyo. Lakini pia tuna hospitali za mikoa, na hii tumemaliza mikoa yote, tuna hospitali za mikoa. Ile mikoa ambayo haikuwa na hospitali za mikoa, hospitali zenye hadhi, tumeshajenga hospitali za mikoa, ikiwemo na mikoa mipya Songwe, Simiyu na mikoa mingine mipya ikiwemo na Geita. Hiyo tumeshajenga. Na sasa tunaenda mbali zaidi. Tumegundua kwamba Watanzania wengi wanaposhindwa hospitali za mikoa ni lazima aende au Muhimbili au KCMC au Benjamin William Mkapa Dodoma au Bugando, na nyingine iko Mbeya. Serikali imeamua kujenga hospitali za kanda. Kule Mara kuna hospitali kubwa sana imeshajengwa. Chato imejengwa hospitali kubwa sana Geita, ina save eneo lile. Kigoma, Mtwara, Songwe ndio hospitali kubwa sana imejengwa. Malengo yake ni kuhakikisha wananchi wa maeneo hayo wanapata huduma zinazofanana na Muhimbili. Nyie ni Watanzania, mko hapa mnatafuta fursa, basi mjiridhishe mkiwa hapa fursa zile na sisi tunanufaika nazo. Fanya biashara, basi pata marafiki, shawishi waje kuwekeza. Lakini pia kama wanafanya kampuni, waambie branch tuipeleke nyumbani. Haya yote hayo tunatarajia mtayafanya. Sisi tunaamini diaspora kwetu ni fursa ya kukuza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu shughuli unayoifanya hapa inatakiwa kureflect mabadiliko ya kiuchumi kule nyumbani. Kwa hiyo wakati wote unapofanya kazi zako, fanya hilo. Lakini mjue mko nchi ya watu. Mheshimiwa Naibu Waziri amesema hapa, mnajua mko nchi ya watu, kuna sheria zao hapa, mzingatie hayo. Hadhi ya Tanzania lazima uendelee kuimaintain. Urusi na Tanzania zina heshima kubwa kwa mahusiano yake, na Warusi wana respect Tanzania. Baba wa Taifa alijenga mazingira mazuri ya kuheshimika kwa nchi yetu. Endeleza hiyo heshima, fanya shughuli zako zote, lakini unapofika kwenye taratibu, behave. Kwa swala kuzingatia sheria huku mliko ni muhimu. Tangazeni nchi yenu, uzalendo msiuache.